بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات وبالعمل بطاعته تطيب الحياة وتنزل البركات. أحمده سبحانه وتعالى حمدا كثيرا، حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. نحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد ونثني عليه، ونستغفره من جميع الذنوب ونتوب إليه، ونؤمن به ونتوكل عليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وإمام الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وبالعمل بما فيه رضاه. فاتقوا الله تعالى وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واشكروه ولا تكفروه واذكروه ولا تنسوه. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehma na amani zizidi kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islamu, jambo la mwanzo ninawahusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidini kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na tujiepushe na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia. Kisha mfahamu Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba wake kwa waume, na kila mmoja katika sisi akampa hadhi na heshima yake inayopita viumbe wengine wasiokuwa wanadamu. Lakini kwa masikitiko makubwa, jamii imekuwa ikiona mwanamke hana heshima sawa na mwanamume. Tupo katika mwezi wa Dhulqaada, mwezi ambao ulitokea tukio adhimu katika historia ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pale ambapo alikwenda yeye na maswahaba zake kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra katika mji wa Makka na kuzuiliwa. Ikatokea suluhu ya Hudaybiyah, suluhu ambayo ilipelekea kukubaliana baadhi ya mambo baina ya Waislamu na Makuraishi. Kwa kuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa ajili ya umra, ililazimika kuwaambia maswahaba zake kwamba wanyoe na wachinje mnyama, halafu watarudi kwa ajili ya ibada ya umra mwaka unaofuata. Maswahaba kwa sababu ya wivu na dini yao, mapenzi makubwa na dini yao, hakika hawakuridhia hukumu ile. Ndipo mwanamama Ummu Salama, moja ya wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwepo katika msafara ule, akamwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hebu nyoa wewe kwanza na uchinje, halafu masahaba zako baada yako watafanya hicho unachowaambia. Na kweli Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliponyoa na kuchinja, masahaba nao wakakubali kunyoa na kuchinja. Hii ni kwa rai ya mwanamama Ummu Salama, ameweza kupelekea jambo ambalo wanamume walikuwa wakilikataa kutoka kwa wanamume mwenzao mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakalikubali baada ya rai yake ambaye ni mwanamke. Kwa hivyo mwanamke katika jamii yetu ya Kiislamu ni muhimu sana na lazima apewe heshima yake. Mambo mangapi yanatokea katika jamii, yanafaa ipatikane rai ambayo inaweza ikatatua mambo yale, lakini kwa bahati mbaya inapokosekana rai ambayo inayofaa, mambo yale hayaendi. Mfano wake ni hayo yaliyotokea wakati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kilichotatua hii changamoto ya kukubali maswahaba wakubali kunyoa na kuchinja ni rai tu, ambayo rai hiyo ilitoka kwa mwanamke. Na hata sisi katika jamii tunaweza kuhitajia rai za wanawake wakati mwingine ili kuweza kutatua mambo yetu mbalimbali. Huyu ndiye mwanamke ambaye sisi hatumpi heshima yake, sisi hatuoni kama yeye ni sehemu ya jamii yetu. Huo sio Uislamu ambao umekuja kwa mafundisho sahihi ya Qur'ani na sunna za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiangalia Qur'ani tukufu, tunaye jemedari nabii mkombozi wa Bani Israili, Nabii Musa alayhi salam. Lakini huyu kapita kwa wanawake ambao wamemlea na wamemfanya kuwa mtu makini, mtu ambaye akitajwa na Bani Israil, ukimkosea Nabii Musa na kama umewakosea wote, bali nabii ambaye tunasoma historia yake na kuona alikuwa namna gani shujaa, namna gani alisifika kwa sifa nzuri. Lakini huyu ukimtazama kuanzia mama yake, dada yake mpaka mke wake, ni watu waliomjenga katika hali iliyokuwa nzuri. Jamii yetu haiwezi ikawa katika hali nzuri kama tuwapate wanawake wa namna hiyo ambao walimjenga Nabii Musa alayhi salam. Tukiingia katika kuwapuuza wanawake, kuto kuwaweka katika hali nzuri, basi jamii haitopata watu makini, jamii haitakuwa na maendeleo ambayo ni mazuri ikiwa wanawake tunawaweka nyuma. Nabii Musa alayhi salam amezaliwa katika zama ambazo watoto wa kiume wanachinjwa. Mtoto wa kiume akionekana yupo katika familia fulani, basi Firauni anaamrisha yule mtoto achinjwe. Mama yake Nabii Musa alayhi salam baada ya kumzaa anaingiwa na hofu juu ya mwanawe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayk waja'iluhu minal mursalin. Allah subhanahu wa ta'ala akampa wahai huyu mama, akamwambia mnyonyeshe, na ukihofia mtoto huyu kwamba atafikwa na madhara, atafikwa na tabu yoyote, faalqihi fil yam, mtupe mtoni tu, katika mto Naili, sisi tutamrejesha kwako, kwa sababu usihofu wala usiingie huzuni yoyote, mtupe, sisi tutamrejesha kwako na tutamfanya kuwa katika mitume. Mama huyu kwa imani na matumaini makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anakubali kumtupa mwanawe katika mto Naili, na akiamini Allah subhanahu wa ta'ala atamrejesha kwake na bali atamfanya kuwa katika mitume. Hali ngumu ya namna hii inahitaji mwanamke mwenye kuwa thika, ambaye anaamini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu kinawezekana, na kweli anafanya hivyo. Na baadaye Nabii Musa anarejeshwa kwa mama huyu, anamnyonyesha, na baadaye Nabii Musa anakuja kuwa mtume. Wanawake wa namna hii Wanahitajika katika jamii yetu vile vile. Sisi tunao wanawake ambao maswaibu madogo madogo yanatufika, matatizo madogo madogo yanatufika, wanatukimbia. Matatizo madogo madogo yanafika, hawakai na sisi, kwa sababu ile thika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile wao kumshiba Allah katika mioyo zao hakuna. Tunahitaji wanawake wa namna hii katika jamii yetu. Kama si mama huyu, Nabii Musa alayhi salam angefikwa na hali ngumu, lakini mama huyu kwa kuwa ni mtu aliyekuwa na imani na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutosha, aliweza kumkabidhi maisha ya mwanawe, akamkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunahitaji wanawake wa namna hii katika jamii yetu. Wanawake tunawahitaji katika hali kama hizi waweze kutuokoa. Dada yake Nabii Musa alayhi salam, baada ya kutumwa na mama yake akafuatilia habari za kaka yake, alifika katika nyumba ya Firauni. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzoni alimzuilia Nabii Musa kunyonya maziwa ya wanawake wengine. Waharramna alayhi almadhaji'a min qabl faqalat hal adullukum ila ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Dada yake Nabii Musa alipofika kwa Firauni nyumbani kwake, anakuta wanajadiliana kuhusu ule mtoto, nani atamnyonyesha. Angalieni namna alivyokuwa na akili dada huyu. Akawaambia hivi, niwajulisheni ila ahli baitin, niwajulisheni watu wa nyumba fulani hivi ambao wanaweza wakawalelea huyu mtoto, na hawa ni watu wenye kumnasihi, ni watu watakamlea vizuri katika hali iliyokuwa nzuri. Hakusema kwamba niwaambieni mama yake, kwa sababu anamjua mama yake, anamfahamu Musa kama mdogo wake, lakini anasema niwajulisheni ila ahli baitin, watu wa nyumba fulani. Anaficha kuonekana kwamba yeye anajua kisa chochote kuhusu huyu mtoto, na bali anawaelekeza na kuwashawishi kwamba hawa watu watawalelea huyu mtoto, si kwamba watamchukua moja kwa moja. Maana yake anataka kuonyesha yeye hii nyumba anaifahamu kwa tabia nzuri tu, si nyumba anayojua ni muhusu wala nini. Na kisha hawa watu watawalelea vizuri huyu mtoto katika nasaha, katika hali iliyokuwa nzuri. Akili ya hali ya juu. Laiti kwamba angelikwenda kusema kwamba niwaambieni mama yake ama hivi ama namna gani, ingelikuwa kama anamchongea kaka yake, kama anamtengenezea mazingira magumu kaka yake. Lakini yeye mwanamke huyu, dada huyu, kwa kutumia akili akaweza kuwaelekeza watu wa Firauni, na baadaye wakakubali na kumpeleka Nabii Musa akarejea kwa mama yake na akawa ananyonyeshwa. Wanawake tunawahitaji katika hali ya namna hii. Tunahitaji wakati mwingine akili za wanawake, utambuzi na akili yao ya hali ya juu kuweza kutoa katika matatizo. Sisi hatuwezi kuishi katika jamii hii ikiwa wanawake tunawaona ni watu waliozidi. Aliyemwokoa Nabii Musa hapa na kumtoa katika nyumba ya Firauni na kumrejesha kwa mama yake ni dada yake, lakini kwa uslubu aliyotumia, kwa njia aliyotumia kuwafikishia ujumbe watu wa Firauni, na waliweza kumuelewa na kumchukua yule mtoto kumpeleka kwa mama yake. Wanawake katika jamii, watukufu wa Islamu, sio watu wa mwisho. Wanawake katika jamii ni watu wanaotakiwa sana. Wanawake katika kila namna, katika upande wa siasa, ipo mwanamke yule mfalme, yule mwanamama malikia katika nchi ya Saba, Balqis, alikuwa akiwatawala wanamume na akiwatawala kwa siasa nzuri, akitaka shura. Hata ilipofikia ujumbe wa Nabii Suleimani alayhi salam kumfikia huyu mama, ukimtaka ajisalimishe aende kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na waache kuabudia jua na aache kuwaongoza watu warejee katika haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka. Huyu mama pamoja kuwa ana jeshi na kila kitu, aliwaita watu wake na kuwataka ushauri. Akawaambia, limekuja jambo hili, mnasemaje? Ma kuntu qati'atan amran hatta tushirun. Qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayki fanzuri madha ta'murun madha ta'murin. Wale jamaa wakamwambia, usiwe na wasiwasi, sisi ni watu wenye nguvu, watu tuna balaa katika jeshi, tukienda kupigana vita tunapiga kweli kweli. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kama Suleimani anakutisha, kama anakwambia urejee kwake, sisi ukitaka twende tukapigane, tutafanya tunachotaka. Yule mama akamwambia, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waj'alu izzata ahliha adilla wakadhalika yaf'alun wa inni mursilatun ilayhim bihadiyatin fanadhiratun bima yarji'u almursalun. Yule mama anafahamu tabia ya watu wenye nguvu, wanapoingia katika miji wanaharibu. Kwa hivyo akamwambia huyu Suleiman kama anaweza kutuma ujumbe Anatutaka sisi twende kwake tujisalimishe. Huyu ni mtu hatari, tukiingia naye vita anaweza akaharibu hapa kila kitu. Ndivyo wanavyofanya hawa watu. Mimi ninamtumia zawadi, alafu nione hii zawadi namna gani atarejesha jibu. Yule mama akaandaa zawadi akamtumia Nabii Suleiman ili aone kama kweli huyu ni nabii wa haki, hawezi kupokea zawadi, hawezi kukubali rushwa katika hili. Lakini kama kweli huyu ni mfalme tu, kiongozi wa batil na jeuri, atakubali kuchukua rushwa. Nabii Suleimani alikataa ile zawadi na kadhalika, lakini huyu mama anaonyesha akili kubwa. Rai ya wanaume katika kikao chake kile, tena wana wakubwa, anaitwa almala, wana wakubwa wanamwambia sisi tutapigana. Mama anatazama anasema hapana, hebu ngoja nitazame. Anatumia mbinu ya kivita, mbinu ambayo ni akili kubwa ya mwanamke, inaelekeza kwamba huyu bwana kama atakuwa kweli nabii hatakubali zawadi yangu, lakini kama atakuwa ni mtu wa kawaida atapokea zawadi. Anampima Nabii Suleimani kwa akili yake. Wanawake wanafanya hivi, anafanya shura na watu wakubwa. Wakati yuko mwanaume Firauni anasema ma urikum illa ma ara. Firauni yeye ikitokea jambo anawaambia nyinyi sikilizeni, mimi siwaonyesheni kitu, siwaelekezeni kitu isipokuwa kile ninachoona. Yani kama kuna jambo ndio sahihi basi mimi ndio naona Firauni, nyinyi fuateni vile vile. Lakini yupo mwanamke hapa anakaa fanya shura na wanamume na kuelekeza namna gani mambo yanakwenda. Mwanamke katika jamii watukufu wa Islamu ni lazima tumuweke katika hali iliyokuwa nzuri. Hatuwezi sisi tukasema tuna jamii iliyokuwa bora hali ya kuwa mwanamke hali yake bado tunaipuuza. Ni lazima jamii yetu iwe na wanawake wa namna hii. Nabii Musa alayhi salam pamoja na kulelewa na mama yake na huyu dada yake, ilifikia mahala aliporejea katika nyumba ya Firauni maisha yalikuwa magumu. Akafanya baadhi ya tukio, baada ya dhulma kuzidi ikabidi akimbie aende zake Madian. Alipofika Madian amekuta kuna wanawake wawili wamekaa pembeni wanazuia mifugo yao, hawanyoshelezi. Wanamume ndio wanafanya kwanza kunyosheleza mifugo yao, wakimaliza wale wanawake ndio wanakuja mwisho. Akauliza, ma khatbukuma, ninyi vipi, mbona mmekaa hapa pembeni mamnyoshi mifugo yenu? Qalata la nasqi hatta yusdira al-ri'a, hasisi hatuwezi kunyesha mifugo yetu mpaka wale wanamume wenye nguvu wakishamaliza wakishaondoka, ndio sisi tunakwenda kunyesheza mifugo yetu. Abuna sheikhun kabir, na baba yetu ni mtu mzima sana, hawezi kuja kusongamana na wanamume. Anakuta kuna wanawake wawili wamekaa pembeni, wanawake ambao wamejitengenezea heshima kwamba hawataki kusongamana na wanamume, hawataki kufutana kusukumana na wanamume. Na mwanamke wallahi kama anakuwa hivi, hata mwanamume awe namna gani anamuogopa. Wale wanamume pale hawajaweza kusogelea wale wanawake. Nabii Musa akaenda akawanyoshelezea ile mifugo yao, halafu akafanyaje? Fatawalla fasaqa lahum fatawalla ila dhilli, akawanyoshelezea mifugo akakaa zake pembeni katika kivuli. Faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, kaambia Mwenyezi Mungu Mola wangu, mimi sasa hivi nina hali ngumu, chochote utachoniletea ukaniletea katika kheri na kihitajia. Nabii Musa alayhi salam baada ya kuonyeshelezea hawa kina mama, nini kafanya? Kakaa zake pembeni. Haya malezi Nabii Musa ameyapata kwa mama yake na dada yake. Hawa ndio waliomlea kwamba aone mwanamke ambaye si mtu wake katika jamaa zake, anatakiwa akae naye pembeni. Sisi ambao tumekosa malezi ya wanawake wa namna hii, ukishakwenda pale ukishamsaidia mwanamke, unataka upate namba za simu, unataka ufanye hivi, unataka utengeneze urafiki. Tena Nabii Musa pale mgeni, manake hajui atakula wapi, ana njaa, hakutaka kujipendekeza kwa wale wanawake, hakutaka kuonekana yeye labda ni mtu sana, au siku nyingine mkitaka msaada nipigie namba yangu hii. Na Nabii Musa akaza zake pembeni. Haya malezi matukufu ya namna hii ameyapata kwa mama yake huyu nilomsema hapa na dada yake. Sisi hatuwezi kupata vijana ambao wanaonekana wana malezi ya adabu kama haya, wanaonekana ni bora namna fulani, bila kupitia katika kiwanda bora, kiwanda cha mwanamke aliyekuwa bora. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumtazama mwanamke kwa jicho la hali ya juu sana, kumwangalia mtoto wa kike au mwanamke kama sehemu ya maendeleo ya jamii yetu. Mkaona maharibiko makubwa, mkiona watu wengi wanakwenda hovyo, ni kwa sababu wanawake wameshapigwa tayari, wamewekwa pembeni, yani wamewekwa kabatini. Sisi hatushughuliki na wanawake. Ni kosa sana kutokuwashughulikia wanawake. Kama mnaona wapo watoto mtaani wa hovyo, tazameni wanawake wanalelewa vipi. Basi ujue huyu anatokana na binti fulani alikwenda mtaani, watu wakamzini, wakamtelekeza, akapata mtoto wa ovyo. Laiti huyu binti angelelewa vizuri, mtoto wa ovyo huyu haji mtaani. Kama mnaona kuna watu hawana adabu, tazameni nyumba zao, mama zao wako vipi.
Yote maharibiko ni kwa sababu sisi wanawake hatuwatazami katika hali iliyokuwa nzuri. Ninakuhusieni na kuhusia nafsi yangu juu ya kumtazama mwanamke katika hali iliyokuwa nzuri, kwa wale wanawake katika malezi yaliyokuwa bora. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Watukufu wa Islamu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Dini yetu tukufu inatutaka muda wote tumuweke mwanamke katika kumbukumbu zetu. Mwanamke tusimuweke mbali, fikra zetu, mipango yetu iendane sawa na mwanamke. Muda huu kuna watu wanajiandaa na ibada ya hija. Wapo watu watakwenda kule, kuna sehemu inaitwa Safa na Marwa. Sehemu ya Safa na Marwa pale ni katika nguzo za hija, watu watakwenda kufanya sa'i maeneo yale. Eneo lile ni kujenga kumbukumbu juu ya mwanamke. Mtashangaa, lakini mtu wa mwanzo kukimbia pale ni Mama Hajira, mama yake Nabii Ismail alayhi salam. Wakati Nabii Ibrahim alipoacha pale Maka, Mama Hajira alipata mwanae kiu cha maji, akawa anakwenda kutafuta maji baina ya Safa na Marwa, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, mpaka akapata maji kuweza kumpatia Nabii Ismail alayhi salam. Tukio hili limefanywa na mwanamke mwanzo. Leo hii ni nguzo katika nguzo za hija. Watu wanaokwenda kuhiji Maka lazima pale wakwende Safa na Marwa. Hii kutengeneza taklidu dhikra, kuweza kuifanya kumbukumbu hii iishi katika nyoyo za watu. Mnapokwenda kukimbia pale Safa na Marwa, mnakumbuka alilofanya Mama Hajira ni mwanamke. Mwanamke huyu anatuwekea sisi kumbukumbu inayopelekea kuwa nguzo katika nguzo za ibada adhimu ya hija. Hii ina maana kubwa sana kwa watu wenye kufikiria. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaifanya kuwa tena hata Qur'an, inna safa wal marwa min sha'airillahi faman hajja albayta aw itamara fala junaha alayhi yatawafa bihima, kwamba inakuwa lazima mtu akwenda kuhiji pale Maka afanye Safa na Marwa pale, aende arudi, aende arudi. Tukio limefanywa na mwanamke, leo linakuwa linaishi na itaishi mpaka hija, mpaka dunia inapoondoka. Hakuna atakayekwenda kuhiji Maka alafu asikimbie baina ya Safa na Marwa. Tukio hili ni darsa kwetu sisi. Mama aliyefanya hivi ni mtu wa kuenziwa. Wakina mama, ndugu zangu katika imani, ni lazima tuwatengenezee mazingira yaliyokuwa bora. Kama tutaweza kuwafanya wanawake kuwa bora, basi muamini jamii yetu pia itakuwa bora. Muda wa hutuba hautoshi, lakini tazameni sira na Bi Khadija, mwangalia Bi Muhammad ni vipi alinufaika na Bi Khadija. Qur'ani inataja kina Maryam, inataja wake wa Firauni na kadhalika. Namna gani mwanamke anaweza kuleta mabadiliko na kuleta maendeleo kama mwanamke atapewa thamani yake. Sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwafanya wengine kuwa wanaume, kuwafanya wengine kuwa wanawake si kosa. Allah ana hikma zake, lakini mfahamu kwamba hii jinsi ya pili pia ni sehemu ya jamii. Hakuna jamii isiyokuwa na wanawake. Hakuna sehemu itakuwa inaitwa jamii ikakosa wanawake. Kwa hivyo kama wanawake ni sehemu ya jamii, ni lazima nao tuwape nafasi yao. Ndio maana ikasema waraa kulli adhimi imra'atun adhima. Kila ukiona kuna mwanaume mashallah anaonekana mkubwa, mtu mwenye cheo, mwenye nguvu, basi nyuma yake kuna mwanamke wa namna hiyo vile vile. Kama kuna mwanamke dhaifu, mwanaume hawezi kuwa sawa sawa. Tuhakikishe ndugu zangu katika imani, tunakuwa makini, tunakuwa na tahadhari, tunakuwa na juhudi dhidi ya wanawake. Tuwasomeshe wanawake, tuwape kila ambacho tunawapa watoto wa kiume vile vile, nao ni sehemu ya jamii yetu na jamii yetu inahitaji wanawake. Hadha wasallu wasallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. وقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه في محكم تنزيله، فقال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم لا ترفع لهم راية واجعلهم اللهم ممن خلفهم آية، إنك أنت عزيز حكيم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.